Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante. Kama ilivyo kawaida, tuna mkwana. Ya kwanza ningependa kusema Bwana Yesu asifiwe, na ya pili ningesema wasalamu alaikum. Mnatamka vizuri, lakini mnasema na umauma. Tutawafundisha hii lugha, mpende mkatae, maana lazima kule Mungu amesema tuwaite wale mabwana, maana wale mabwana pia nao wanadai dini yao ni ya haki, pia wanadai mtume wao ni Muhammad na ametoka kwa Mungu, na wanadai pia kitabu hichi ni cha Mungu. Alafu na nyinyi naye pia mnadai Yesu na manabii na kitabu hichi na mnawaita kanisani. Unaona kizungumkuti. So lazima moja iwe ya kweli, moja iwe ya uongo, na hii ya kweli waite wa uongo wawe kundi moja. Bwana Yesu anasema katika kile kitabu cha Yohana 10:16, na kuna kondoo wengine ambao wapo katika zizi hili. Saa itafika watasikia sauti yangu, na itakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Mungu akai na makundi makundi, anakuaga na kundi moja. Yesu akikukusudia wale ambao bado hawajamwamini bado. Kwa hivyo bado ulimwengu hujamwamini Yesu. Sasa basi, na kitu kimoja nataka niweke wazi, sijui sasa ni saa ngapi sasa hivi, maana ninatakiwa kule Mombasa North. Taenda speed speed, sijui kama maswali mtaniuliza. Ile saa hii nafanya kazi ile pale ukutani. We yako bosi nasema saa ngapi? 17 ifike saa 10. Hey, nitatoboa kweli. Na pale walikuwa wananiambia saa 10:30, saa 11. Na hiyo jamu ya hapo Bamburi. Sijui labda nipate ndege. Haya, tuombe. Mungu wetu, tunaomba hekima na utulivu kupitia Roho yako Mtakatifu, tunene aliyo yako, tushuke upande, takasa mawazo yetu, midomo yetu, wabariki wasikilizaji wanayetusikia wakiwa hapa na hata wale wanatusikiza katika mitandao. Mungu, wote wanielewe na wasikie. Kusudi lako ni kuwaokoa wote na kuwafanikisha ili wafike katika pepo yako. Tubariki sote katika jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa tenda spidi kwa hiyo wakati na mimi pia inisaidie. Nataka niseme hivi. Vile tumeweza kuona pale mchana vile Mungu anafanya kazi ya wokovu. Unaona mtu ni adui wako, lakini si adui, atakuokoa sehemu fulani. Tukaona kwamba hata huyo Ajiri ndiye alianza mchukuza Sara, lakini Mungu bado alimuita na akamwambia rudi kule, na akamwambia una mimba kupitia malaika, naye mtoto yuko tumboni ataitwa nani? Ishmael. Tukaona kweli Ajili alirudi pale katika hiyo kitabu cha Mwanzo 16 aya ya 7 ya 12 alipoambiwa habari hizo nimesema. Na aliporudi tena, unaona katika Mwanzo 21 baada ya Sara kumzaa mtoto Isaac, unaona ya kwamba tena Ishmael akaanza uchokozi tena pale kwa mara ya pili, wanaondolewa wanapelekwa na mamake anamtafutia Ishmael mke Misri. Na tunaweza kuona Misri pia huyu Yusufu naye anapouzwa anapelekwa wapi? Misri. Unaona, anapopelekwa Misri, Yusufu amesaidia sana Misri, mfalme ambaye ni Farao na wasomi wote na waganga na wachawi pale Misri waliojaribu kumsaidia Farao kutafsiri ile ndoto yake walishindwa. Tunaweza kuona Yusufu naye anatolewa gerezani, anakuja na tafsiri na anaiokoa, anaipatia plan taifa lile la Misri kuweza kulima na kujaza yale maghala ili muhula wa njaa ukifika Misri iwe salama. Na hata mawazo ya Yusufu hayakuweza kusaidia Misri tu, imesaidia watu wote wa Misri na hata dunia nzima kwa chakula. Kusoma hiyo Mwanzo 41 aya yake 53 mpaka 54, Genesis chapter 41 verse 53 to 57. Kwa hivyo unaona kitu kilimsaidia Yusufu kufanya hivyo ni Roho Mtakatifu. Ukiangalia pale Farao pale verse hiyo Genesis 41 verse 37 to 45, unaweza kuta wanakaa pale wanajadiliana, Farao na baraza lake wanasema tupate mtu wapi kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kawaambieni juzi Waislamu hata kama watamdai Muhammad ni nabii, lakini hivi vitabu ukiangalia vinamkataa kabisa. Si sisi, vitabu vyote vinamkataa. Maana maandiko yananiambia hivi katika Petro wa pili 1:20, 1:20 na 21 inasema manabii hawakunena mambo yaliyotoka kwa wanadamu, walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. 2 Peter chapter 1 verse 21. Hiyo inakauka hivyo. Katika Quran chapter 17 verse 85 utakuta Muhammad anaambiwa wakikuuliza habari ya roho, sema habari ya roho inahusika na Mola wangu, wala sikupewa, nilipewa kidogo, na hiyo kidogo ni kuhusu vitu vya duniani. Sasa ni nani ana ufahamu mkubwa wa mambo ya mbinguni kama si wewe Mkristo? Maana wewe ukisoma First Peter, kwanza acha tuachane na First Peter, tuje katika hii Matthew 10 verse 20. Maandiko yanasema, Yesu anasema mnaponena nyinyi, si nyinyi mnanena, bali ni Roho ananena. Muona hiyo maneno hayo? Hiyo Matthew 13:10 to 11. Yesu anaongea pale kwa mafumbo mambo ya mpanzi, watu wanashindwa kuelewa. Mitume wanamuita, wanamwambia Bwana, mbona unaongea kwa mfano? Anawaambia nyinyi mmejaliwa kujua siri zote za mbinguni, lakini hawa hawajui. What does it mean? Inamaanisha Mkristo pekee dunia nzima, si Hinduism, si Buddhist, si Islamic, si sijui nani. Yeye Mkristo ndiye anaweza elezea duniani mambo ya mbinguni ambayo kila mtu anatarajia aende, si kundi lingine. Ndio maana nawaambia saa ingine nasikitika sana nikiona eti Mkristo anapelekwa na Muislamu. Wewe unaweza kushindwa na mtu ana roho, anaongozwa na mwili, wewe unaongozwa na roho, au akushinda? Ni ngumu sana. Angalia watu walikuwa wanaongozwa na roho, kina Stefano, kusoma Matendo 6:10, naona vile alikuwa amekaa mbele ya maadui wake, aliwaweza akiongozwa na roho mpaka akakuwa mshindi, mpaka akaamua kumuua. Vitu kama hivyo. So tunataka kuangalia kwa makini. Angalia, nataka msikize hivi. Mungu baada ya nani? Nuhu. Mungu baada ya nani? Nuhu. Mungu alipeana uongozi wake, yani fimbo yake ya uongozi, mahali kutatoka nani? Manabii na mitume. Kwa nani? Kwa Ibrahim. Tuko pamoja? Baada ya Ibrahim, Mungu alipeana fimbo yake ya uongozi itakayotoa manabii na mitume katika nani? Isaac. Tunaelewana? Baada ya Isaac, Mungu akapeana fimbo yake mahali kutatoa manabii na mitume kwa nani? Yakobo. Na ndio unaona kila mtu hawa nimewataja, Mungu alikuwa anasema mtabarikiwa na nyinyi mtakuwa baraka dunia yote. Mfano leo ai sasa najua nafundisha, sitasoma nyingi kwa kichwa kwa sababu nataka yani watu waelewe wajue nasema nini. Angalia Ibrahim alipotokewa na Mungu akiwa Haran. Haran ni nchi sasa utaweza kuita Uturuki ama Taki. Mwanzo 12 nitakusomeeni tu hapa chache usikie vile Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia Abraham. Nitakusomea tu aya ya 12 aya yake ya 3, yani 12 Genesis verse 3. Nasema hivi: nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nasikia katika dunia jamaa zote. Huu Ibrahim after Nuh. Aya, angalia hapa tumeachana Ibrahim. Angalia tena ndio ujue Biblia imetabiri mambo vile tuisome. Twende kwa huyu Isaac. Angalia maneno hapa. Twende kwa Isaac 26 26, tutakusomea Isaac Genesis 26. Mungu akamtokea tena Isaac akiwa pale Canaan katika nchi ile ya Wafilisti, sasa hivi wanaita Palestine. Sikia tena, nitakusomeni aya ya ngapi? Aya ya 2 na ya 4. Sikia vile Biblia inasema. Isaac, sasa tumetoka kwa Ibrahim, pia utasikia baraka dunia yote inasema hivi: Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nikuambiayo. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. The same same alimwambia Ibrahim na anamwambia Isaac.
Katika uzao wa nani? Wa Isaac, dunia yote itabarikiwa. Inamaanisha nini? Hawa mabwana ndio Mungu anaweka kwa ahadi na agano. Twende kwa Yakobo usikie tena katika hiyo Genesis 28, tunasoma 13, Genesis 28 13 to 14. Vile tumechunguza Biblia, sasa tunataka kuona katika kizazi cha Isaac ama cha Ishmael kipi kimejaliwa kutoa manabii. Genesis nimekuambia 28 tunaanza 13 na 14, inasema hivi: na tazama, Bwana akasimama juu yake, huyu Yakobo sasa, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaac. Nchi hii ulalao nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaendea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe, katika dunia, katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Umeona maneno hayo? Unaona point? Na ndio unaona hata alimtokea Musa wakati sasa taifa la Israeli lateseka. Katika kitabu kile cha Kutoka 3:6 anamwambia Musa ili Musa muelewe, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim moja, wa Isaac mbili, wa Yakobo full stop tatu. Kwa nini watu hawa wanatajwa hapo? Ndio Mungu ameweka agano na ahadi, agano na ahadi. Mbona si Ishmael? Nakuulizeni swali, mbona si Ishmael? Kwa sababu gani? Ishmael, Ibrahim alikuwa anamtaka Ishmael ndiyo kwake ile bendera ya uongozi ya kutoa manabii na mitume, lakini Mungu akamkataa Ishmael. Kwa nini? Najua Waislamu wanasikiza, kigusa mada ya Waislamu wanasikiza dunia nzima. Nataka kuona huyu anaongea ukweli ama anaongea makosa, maana ukikosea tu utaona maandamano dunia nzima. Lakini kunapo ukweli, Waislamu wana shida, ni watu wa demokrasia, wanajua yule mtu kule ameongea ukweli, na hawezi piga Biblia, hawezi ichoma. Wanaamini wale wasomi pia ni kitabu cha Mungu, labda uacha wale wenye kukejeli. Haya, tuangalie kwa nini huyu Ishmael anakataliwa. Anakataliwa hapa Genesis chapter 17, tuanze verse 18. Inasema hivi: Ibrahim akamwambia Mungu, lao kwamba Ishmael angeishi mbele yako. Unaona, Ibrahim anataka nani? Ishmael ndiye awe mbele. Ile aya yake ya 19, Mungu akasema sivyo, Ishmael anakataliwa, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake na baada yake. Sikia maneno kwake Isaka ndio kutawekwa agano la milele, si agano hivi hivi, milele, na uzao wake na baada ya uzao wake, inamaanisha Israel kutatoka hapo. Na Mungu akiongea uzao wa Isaac na baada yake, kuna kitu Mungu analenga. Ndio hiyo kitu nataka niwaachieni na niondoke niende zangu. Mungu akawa anamaanisha nini? Sasa tukitoka Isaac tunaingia Yakobo. Yakobo nyinyi wasoma Biblia, ina haja niwafundisheni tena. Yakobo si ndio amezaa wale 12? Wale 12 si ndio taifa la Israeli? Taifa la Israeli sasa ndio limebaki baada ya Yakobo, ndio limebaki sasa litoe manabii na mitume kama wale mnawasikia Isaya, Danieli, Ezekieli, Mika, nani, Zakaria, wote Israel. Sasa mtu mwingine akitokea sehemu nyingine aseme ni nabii, kunakuwa na nabii kweli? Angalia kwa nini Mungu alileta hivi. Unaona hawa watu wote Mungu anasema atakuwa baraka dunia nzima. Mungu alikuwa amekusudia kitu. Sasa hii baraka hii ni gani? Katika Israel, katika ukoo wa Yuda, mtu alikuwa anaitwa Yuda, mtoto wa Yakobo, ndio Bwana Yesu ametokea. Ndio naona unabii unatimia katika Mika ngapi? Mika 2. Mika hiyo ndiko ni Old Testament. Mika 2 tutakusomeeni aya yake, yani Mika 5. Tutakusomeeni aya yake ya pili na aya yake ya 4. Alafu sikie maneno haya. Waislamu msikize maneno haya, maana nyinyi mnasomaga Mika 5:2 tu, amufiki 4 muone kivumbi hapo. Mkifika 4 na vaa miwani ya mbao ama mnajifanya mteja patikane. Tunasoma Mika 5 aya yake ya pili, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda. Naona nilikwambia Yesu alitokea katika ukoo wa Yuda. Kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani na za kale, tangu milele. Salamu akisoma hapo anasema Yesu si wa ulimwengu wote. Yesu alitabiriwa Israeli peke yake, sisi haituhusu. Na kwa nini mnamleta Yesu hapa? Hiyo Biblia ni huko Israeli, Yesu ni wa Israeli. Na upande mwingine tena wanasema wanamwamini Yesu kama nabii. Sasa swali nakuuliza wewe, unasema ni Waisraeli, tena unamwamini kama nabii. Nani akupatia ruhusa ya kumwamini kama nabii? Na wewe umesema nahusika na Waisraeli. Jambo kama ile, Waislamu, kejeli na mbwembwe, tunawasihi katika jina la Bwana Yesu, acheni nayo. Angalia mstari wake wa 4. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi na jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata mwisho wa dunia. Huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anatutabiria namna hii? Ndio unaona pia katika kitabu kile cha Luka 20 aya yake ya 37, Yesu ana quote yale maneno katika Kutoka 3 aya yake ya 4 na ya 5, wakati Musa aliona mti unaungua na uteketei, na ndio pale sauti ya Mungu ikatoka, Musa, Musa, ile aya ya 5 katika Kutoka 3:5, Musa, Musa, vua viatu na usikaribie, maana hapo uliposimama ni nchi takatifu. Sasa basi ndio Yesu anakuja ananukuu maneno ya kutoka hapo Kutoka, anasema katika Luka 20 aya 37, anasema Mungu si Mungu, kwani hamkusoma habari ya sura ya kijiti? Na Mungu si Mungu aliyokufa, bali ni Mungu aliye hai. Ni Mungu wa nani? Wa Ibrahim 1, wa Isaac 2, wa Yakobo 3. Full stop. Kwa nini? Ndio mahali Mungu aliweka ahadi na agano. Na ukisoma ile Genesis 17 verse 21, 20-21, Mungu anamsihi Ibrahim hata kama amemkataa Ishmael asiwe nabii ama kizazi chake kisilete unabii na utume, lakini amembariki kama taifa kuu. Mungu unajua hana upendeleo, kama taifa kuu. Kwa nini? Kizazi cha Ishmael ndio Saudi Arabia pale, mafuta wanayo hizi petrol. Ukienda nchi ya Saudi Arabia, angalia mafuta ni rahisi kuliko maji. Maji kama hii chupa Saudi Arabia ni ghali sana, unafikiri ni dhahabu. Kwa sababu gani? Serikali ya Saudi Arabia inapata hasara kwa kutoa fedha nyingi kuchukua maji ya bahari, wanachemsha, wanachuja, wanaweka dawa na visima, wana distill mpaka iwe fresh water ndio wauzie. Kwa hivyo water is very expensive in the land of Saudi Arabia kuliko haya maji mnachezea hapa. Lakini mafuta iko rahisi because Saudi Arabia after America, Saudi Arabia is number 2 ambaye ina produce crude oil, mafuta ambayo bado hayajasafishwa, namaanisha. Tunaelewana? Na ama Bwana ndio nakwambia tufanye nao urafiki. Wakimjua Yesu kama vile tunasoma katika kitabu cha Isaiah 6 ile verse 1, ondoka kaangaze maana nuru yako imekaribia. Ni sisi nuru ambayo tumepata kwa Bwana Yesu, Injili, neno. Waimbaji wamekuambia hapa Yesu ndio neno. Exactly, is the word of God from Genesis to Revelation. Jesus is the word of God. Tutasoma hiyo Revelation 19 verse 13 to 16 is the word of God. When you read John chapter 1 verse 1 to 3 is the word of God. When you read 1 John chapter 5 verse 7, 8 is the word of God. And when you preach, preach according to the Bible, according to the word of God, according to Jesus. Sisi tunaelewana? Sasa angalia, kwa nini hawa katika uzao wa Yuda ndio Yesu ametokea? Sasa awe mtawala wote, atakuwa mtawala vipi? Sikizeni niwaambie maneno haya. Katika kitabu hichi cha Wagalatia, hawa wanakwaya mabwana wameimba nyimbo nzuri, hawa wanakwaya hata sijui bado wanafikiria tu. Yaani inalenga mahubiri kabisa vile inafundisha hapo. Angalia Wagalatia ngapi? 3. Tuanze 13, 14. Sikiliza habari hizi uone vile Mungu kumbe mpango wake alikuwa upitie wakina Ibrahim, wakina Isaac, wakina Yakobo, Israeli, Yuda, Yesu atokee afe msalabani aokoe ulimwengu wote. Vile wanakwaya wakanatuimbia hapo. Wagalatia 3 tusome 13, 14. Sikia. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa. Maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu Aangikwaye juu ya mti. Verse 14, ili kwa baraka za Ibrahim. Unaona sasa Ibrahim anatajwa. Kwa baraka za Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kile kizazi cha Ibrahim, Isaac, Yakobo, Mungu alikuwa amekusudia mlete Yesu afe msalabani, dhambi zetu sisi zimfanye laana na afe msalabani ili sisi tupate uzima. Hiyo ndio mpango wa wokovu. Kwa hivyo utaposikia kwamba Muhammad ni nabii, Muhammad ni nabii, lazima Muhammad uchambue kwanza, ama nabii uchambue. Alafu angalia, nikufundishe mtu nabii ni nani. Huwezi kuita mtu nabii hata hajafanya unabii hata mmoja. Kwa mfano nabii Zakaria. Nasema nini? Kwa mfano nabii Zakaria. Ukiangalia Zakaria katika Zakaria 13 aya yake ya 7 na 9, Zakaria anatabiri hapo kitu, nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Ukiangalia imetimia wapi? Imetimia katika Marko 14:20 na ngapi? Marko 14:27. Wakati Yesu alipigwa, mitume wako akakimbia. Muona mtu akiwa nabii akisema kitu kinafanyika. Musa nabii alitabiri katika Torati 18:18, Deuteronomy 18:18, na kuna nabii mwingine atatoka miongoni mwa ndugu zenu, musikizeni, akikusudia Yesu. Na ukiangalia imetimia, hata Yesu akaweka sahihi. Ukisoma kitabu hichi cha Yohana, kitabu gani cha Yohana, sura yake ya 5 aya yake 46, utaona Yesu, utaona pale Yesu anasema Musa aliandika habari zangu. Unaona vile inatimia. Hata kusoma hiyo Yohana 1:45 46, wakasema tumemuona mtu ambaye aliandikwa na manabii aliyoandikwa katika Torati. Unaona inatimia. Huyo Musa huyo huyo katika kitabu kinaitwa Numbers chapter 21 verse 1 to 8 akatabiri kifo cha Yesu. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu wakati wa Israeli walikuwa wameasi achukue kwanza. Mungu akatuma nyoka za moto zikawauma, wakawa wanakufa. Musa akawaombea msamaha. Mungu akamwambia chukua nyoka wa shaba uweke juu ya mti, aliyeumwa na nyoka wa moto atapotazama juu ya mti nyoka wa shaba atapata kupona. Unabii ukatimia. Yesu alipokuja katika John chapter 3 verse 13 to 14, Yesu anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo ndio mwana wa Adamu atainuliwa na atakayemtazama atapona. Unaona sasa mtu akiwa nabii vile ina qualify. Sijui tunaelewana. Daudi pia katika kitabu cha Zaburi 22:1 anatabiri maneno ambapo yametimia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisoma hiyo Matthew 27 verse 46 48, Yesu analia msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hivyo ndio unabii unakuwa. Ukiangalia Daniel anatabiri katika Daniel 6, nini Daniel ngapi 9:27, na Masihi atapokuja atakomesha sadaka za kuteketezwa. Yaani kifo cha Yesu, atapokufa tu zile sadaka wakina Aruni, Musa walikuwa wanazitoa za kumwaga damu ndio watu wapate msamaha wa dhambi. Yesu alipokuja kwa Mkristo mwenye akili zake na mwenye akili, achinji tena wanyama. Wanyama imebaki kwa watu wasiokuwa na dini kama hawa tunawaita, hata nikiangalia kule jamii zetu za hapa pwani wamejikenda, wataita, utaona kama mtu amefanya dhambi ama mtu amekufa kwa ugonjwa mwingine, nyama anakuja achinjwa pale kaburini, alafu watu wanakula. Ukiwaambia hii ndio nini, wanakuambia tunaondoa msiba. Na wengine wanachinja wanyama kwa sababu ya kafara. Kwa mfano, soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:19, unaambiwa msile nyama ambazo zimetolewa kafara kwa mashetani. Ndio nakwambia saa zingine hata mtu akikuletea nyama hata hizo za sikukuu aina gani, ambao hujachinja wewe, ambao hujui imechinjwa kwa miungu ya jina gani, my friend, usile vitu kama hivyo. Umekombolewa na damu ya Yesu, sio kuwa na ila wala wa. Wewe ni mtakatifu, ni mtoto wa Mungu. Jini shetani hawezi kukugusa in Jesus name. That is what it is exactly. I'm not lying against you. Hivyo ndio hivyo ilivyo. So nimekupatia tu mifano ya nabii. Angalia nabii mwingine, wako wengi tu wametabiri habari ya Yesu. Hata Yeremia 23 ukisoma 5:9 anasema yani atakayekuja uchipukize ataitwa Bwana ni haki yetu. Anamtabiri Yesu, na kweli Yesu alipokuja ndio haki yetu. Hata Paulo anasisitiza katika Warumi ngapi? 3:21 23, Yesu Kwa hivyo mtu akiwa nabii ni ukisema kitu kitokee. Sasa ngoja nikuulize wewe Mkristo na wewe unanitazama hapo, wewe ni Muislamu, ni unabii gani hata mmoja ambaye Muhammad ametabiri ikafanyika alafu ndio aitwe nabii? Nyinyi mnacheza na mambo unabii. Unabii sio wa kubatisha batisha. Ukisoma kitabu chako, kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 16, unaona padri mkubwa wa Katoliki anamwambia Muhammad, baada ya Muhammad kumsumulia iliyotokea pale pangoni, anamwambia Muhammad, usiwe na hofu, jibashirie, jibashirie, wewe ni mtume kwa umma huu. Unafikiri kazi ya unabii ni ya kubashiri? Kwanza bashiri hiyo, vile Mwenyezi Mungu anatuambia sisi, anatuambia bashiri ni miongoni mwa mambo ya uchawi na ulogi. Soma Torati 18 aya yake ya 9 na 13, unaona Mungu anasema msibashiri, msiloge kwa mafundo, msitoe watoto wenu kwa mapepo, kwa moto, vitu kama hivyo Mungu anasema ni najis. Sasa wala anamwambia Muhammad, jibashirie, wewe ni nabii kwa umma huu. Unafikiri kazi ya Mungu ni ya kubashiria? Qurani nzima hii kwa hapa. Siona nasoma gazeti, mimi ni msomi, wewe nasoma hizi vitu, si nabatisha, navisoma ili nielezee umma wajue Mungu wa kweli. Angalia katika kitabu hichi Qur'an, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, katika Qur'an Suratul Imran, yani ni sura ya 3 aya yake 33, unaona inatuelezea vizuri Qur'an vile Mungu anachagua mitume na manabii. Ukiangalia pia hii sura ya 3 aya yake 42, unaona pia Mwenyezi Mungu vile alimchagua nani? Mariam mama Yesu. Tuko pamoja. Ukiangalia pia Quran 37 aya 45 47, vile anachagua wakina Ibrahim, wakina Musa. Lakini Qurani nzima hakuna mahali Mungu alimchagua Muhammad na akamtokea Muhammad ima kwa ndoto na kwa maono, labda hata kwa malaika, hajawahi tokea. Hii hapa, kama nyinyi ni wasomi kweli kweli, maulama, mashekh, wastad, hebu ni challenge. This is your book, your own prophets. It is the truth, I'm not lying. Hapa katika kitabu hiki chenyewe kinatuambia kama vile tumesoma katika Biblia, unabii imewekwa katika kizazi cha nani? Isaac na Yakobo after Nuh. Tudhibitishe Qurani sura ya 20 na ngapi? Leo ni siku yenu, leo tumewaekea kama kanisa hili, maana tunawapenda sana, ni wa ndugu zetu, mnatusaidia na mafuta mengi, tunapelekea magari, mnatupatia pia tende, hata halwa mnatupa, na pia mnajua kutukaribisha na mambo mazuri. Sasa tunawapatieni kitabu chenu chenyewe kidhibitishe kweli huyu Allah Mungu wenu pia anakubaliana uzao huu wa Isaac na Yakobo ndio kuliwekwa mitume na manabii. Hebu tuone ni kweli. Qurani sura 29 aya yake 27, aya yake 27 inasema hivi, 19 29, Qurani 29, sitaki kuwapotosha wale wananisikiza. Aya yake 27 inasema hivi, na tulisikia hii ni point sana, we shekhe niangalie vizuri, na we maulama, na we star, na we imam, na nyinyi mnatembeaga vichochoroni mnasema dawa na kimicrophone na kuwapotosha umma. Angalia hii vizuri hii aya, na ni Qurani hii kitabu yenu. 40 na ngapi hapa? 29, sitaki kukosea, 27 inasema hivi, na tulimpa kumzaa Nabii Isaka na kumjukuu Nabii Yakobo, na tukamwekea katika kizazi chake unabii na kumpa kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika ahera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema. Kwa hivyo kiuzazi wa Isaka na Yakobo ndio imewekwa nani? Itatoa manabii na mitume. Sasa Qur'ani imeshuhudia, Biblia imeshuhudia. Tunataka tu mahali Muhammad alitokewa kwa mara moja, ima kwa ndoto na Mwenyezi Mungu, kwa maono na kwa malaika, ndio tukubali Muhammad ni mtume, tuame Ukristo na tujiunge na Uislamu. Masheke, nataka mniangalie na mchallenge vizuri sana, na najua mtakimbia mahali alitokewa na malaika katika lile pango la Jabali Hira. Yeye si Muhammad alitokewa na malaika, wala si shekhe alisema ama malaika wala Mungu, ni wala gha ndiye alisema yule ni malaika. Nitatoa ushahidi mmoja. Bwana, niletee ile bagi ile pale, letee hiyo bagi yangu nitoe ushahidi hapa.
Najua ndugu zetu Waislamu wanataka ukiongea utoe ushahidi, utoe ushahidi. Na mimi pia napenda hivyo, ushahidi, ushahidi. Maana najua hii mambo ni ya kuokoa watu, ni mambo ya kuhusu uzima wa milele. Usiongee mambo yako bwana, ukawakwaza wenzako, kumbe sivyo. Ongee mambo ambayo hakika. Kitabu kizuri kinaitwa kitabu cha maisha, kitabu cha Wekeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Sijui nimekibeba, sijui nimekiacha. Hichi hapa. Hichi hapa kwa wale wanatazama wote, wasalamu alaikum, wa alaikum salam, wasalamu alaikum, wa alaikum nar. Ukurasa wa 12. Hebu tusikize kitabu chenu. Mwandishi ni wenu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, aliyokuwa chifu kadhi mkuu wa Kenya na wa Zanzibar. Anatuandikia kitabu, na maana ya kuandika vitabu ni ujumbe ufikie watu, tusome na si tueneze. Sasa si ameandika, si tumesoma na si tunaeneza, tunafuata pia sheria za Sheikh. Anatuambia namna hii, sikiza taarifa ya Bwana Muhammad alipotoka pangoni. Anasema hivi, hichi hapa, usiseme nasoma gazeti ama nasoma Biblia ya Wakristo. Hii ni chenu hichi. Nafikiri nyinyi mnajua lugha vizuri ya Kiswahili, mnaona hapa. Maana ujumbe huu si kwa sababu hawa wananitazama, hawa washajua ukweli, labda wakate kwenda mbinguni. Ujumbe huu ni kwa nyinyi wenyi mnanitazama katika mtandao. Inasema hivi, taarifa ya Bwana Muhammad. Basi mtume akafanya ofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia pale pale. Homa kubwa kabisa ikampata, akataka afunikwe manguo, mara akawa anatetemeka kwa nderemo na akiweseseka na kusema, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, kuniharibu akili yangu na yamenizuga. Haya, hiyo ndio taarifa. Bibi Hadija akadakia. Sitasoma taarifa ya Bibi Hadija, nataka niende kwa huyu padri mkubwa wa Katholiki msomi Bwana Waraka bin Nawfal, na ijanakiliwa hapa, imenakiliwa pia kwa upanga mkali vitabu vyenu, imenakiliwa pia kwa Alulu Almajan na hata katika Bukhari, kitabu kikubwa cha pili baada ya Uislamu. Nataka nielezeni tu kweli na msikasirike, mvuke sakafu. Yesu anabaki ndio Bwana, hata aguswi na shetani, hata kupulizwa na shetani. Vile mashehe wenyewe wamemjua Yesu na Muhammad anamjua Yesu. Ndio lengo langu kuu, sitaki mabaya kwenu, nataka mazuri. Tuangalie Waraka naye anasemaje. Waraka bin Nawfal, padri wa Kinasara, yani padri wa Kikristo, akamjuvya yule padri akamwambia utume huo. Haya, padri anamwambia Muhammad utume huo, swali nakuja kwa dunia yote. Ni nani alipatia padri wa Katoliki mamlaka ya kumteua mtu kuwa nabii ama mtume? Padri ni malaika, na hata kama malaika paka apewe uwezo na Mungu. Kama yule malaika alipopewa uwezo na Mungu akamwambia Ajiri una mimba na mtoto ataitwa Ishmael. Kama yule malaika aliyopewa uwezo na Mungu kuja akamwambia Maria utazaa mtoto ataitwa Yesu, mwana wa aliye juu, mwana wa Mungu. Kwa hivyo malaika pia akija si mambo yake, ametumwa na Yesu, lakini huyu ni padri, ametumwa na nani? Swali kwa dunia yote, padri katumwa na nani? Kamwambia Muhammad. Muhammad taarifa yake amesema nahofia nafsi yangu aliyomtokea shetani. Padri anasema utume huo. Haya, tuendelee vile usikie anavyotamka huyu padri. Haya, tunaendelea utume. Kisha pata utume mumeo, bahati yako. Sasa Hadija anaambua mume wako ashapata utume. Upesi Bi Khadija akarejea nyumbani, na alipoamka mtume alimwambia twende kwa Waraka ukamsimulie ulioyaona haya yaliyokufika. Wakaondoka mguu kwa mguu mpaka kwa huyo bwana mkubwa. Mtume akamhadithia yote huyo bwana Waraka akamwambia, na kubashiria Muhammadi, huo ndio utume. Alafu wewe uko hapa eti Muislamu anakuhubiria wacha Ukristo, wacha Yesu. Nyinyi mnamjua Yesu kweli? Nyinyi mnamjua Yesu? Hebu sikizeni sifa za Yesu hapa. Najua watu wamjui Yesu. Mimi naonaga hata waadhiri wa Kikristo wamwelezi Yesu vizuri. Huyu Yesu ndio huyo alikuwa anamtumia Musa kufanya miujiza na ishara na kufanya nini? Bahari ya Shamu ikapeana njia. Kama watu hawajamjua Yesu leo, mjueni Yesu. Kitambo alikuwako kiroho ama alikuwako mwamba. Kama mmemwona juzi, mnafikiria ndiye amezaliwa na Maria ndio mwanzo wa Yesu.
Poleni sana, naoneni huruma. Muombe Mungu mubatizwe, mjazwe na Roho, ndo mtayajua haya. Lakini mkibaki msikitini, hamjamwamini Yesu, hamjajua haya, mnasoma Biblia kwa fitina na kwa kupotosha kwa ila, hauwezi fahamu maandiko na hauwezi mjua Yesu, utabaki hivyo mpaka siku ya Kiyama. Huo ndio kweli wa mambo. Hebu tuangalie huyu Yesu kweli ndio yule akanawaongoza Waisraeli akimsaidia Musa. Twende kitabu hichi cha Agano Jipya, Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya kwanza na 4. Sikizeni habari hii, inasema hivi: kwa kuwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakipita katikati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha kiroho, wote wakakinywa kile kinywaji cha roho, kwa maana walinywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnamuona eti Yesu sahihi, hata kuna baadhi ya wahubiri mpaka wachungaji wanafikiria Yesu amefanyika hata amefanyika mwana wa Mungu wakati amezaliwa na Maria. Mchungaji, rudi theology usome vizuri. Mzee wa kanisa, mwinjilisti, rudi usome vizuri. Jesus was there, hana mwanzo na hana mwisho. Amesema mwenyewe, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ama niwapateni andiko ndio muamini. Na ameuliza, amewaambia Wayahudi, huyo Ibrahim ambaye mnasema ni baba yenu, kabla hajakuwa mimi niko, mimi niko. Sasa akisema mimi niko, hiyo neno mimi niko iko wapi? Hiyo naambieni katika John chapter 8 verse 56 to 58, mahali Wayahudi wanamchallenge, wanamwambia mtoto mdogo hujafikisha miaka 20 50, umemuona wapi Ibrahim? Kaambia kwanza Ibrahim kabla hajakuwa mimi niko. Sasa hesabu tunapiga hivi, kabla Ibrahim hajakuwa Yesu yuko. Ibrahim amekuwa, Yesu yuko. Ibrahim amefikisha miaka hiyo karibu 100, amekufa, Yesu yuko. Haya, Yesu ana miaka mingapi? Alafu mnafikiri tu ni mtoto wa Maria basi. Nyinyi mnacheza, mnamjua Yesu. Unajua hata Yesu anaweza kashirika akachukua bahari ya kusini, akachukua bahari ya Hindi, akachukua bahari ya magharibi ambayo ni Atlantic Ocean, akachukua bahari ya Sham, akachukua ile mnaita Mediterranean Sea, na akachukua ile bahari kubwa dunia nzima, hii inaitwa Pacific Ocean, ambayo ndio the deepest ocean in the world. Yesu akabadilisha hiyo maji yote petrol na akaweka kiberiti, tukakunjwa kama mkeka na tukapotelea mbali. Nyinyi mnacheza na Yesu nyinyi. Unajua hao watu mwelimishe wajue Yesu, my friend. Let us go and teach them in grace of God. Wamjue Yesu. Panacheza na Yesu. Hata wewe Mkristo usicheze na Yesu. Angalia shetani alipofukuzwa huko tu, alipokuja hapa duniani, yeye alikuwa akimuona Yesu. Ah, jamaa tunakujua ni mtakatifu, usituangamize kabla siku zetu, usituangamize. Hii mambo, ngoja nikwambie habari za Yesu. Hii mambo unaona hata sasa hivi tukihubiri, tuna kinasa sauti, tuna vipaza sauti, zile speaker. Hii yote watu wameiga kwa Yesu. Kama hujui, Yesu alikuwa akihubiri, ukisoma vitabu vya Ellen G. White, Yesu alikuwa akihubiri, mahubiri yake inaenda 20 kilometers na watu wanasikia sauti. Tena sauti yake inaenda si ya kubembeleza, inaenda na authority fulani, nguvu. Hebu nisomee hapo sasa, mimi sitaki kusoma hapa, nisomee wewe ustadh, Matthew chapter 7 verse 28 29. 7 verse 28 29. Kama unaona Yesu ni mchezo, sikia hiyo sauti. Hapo ndo dunia yote ilibuni hii nini public address hizi za vifaa vya kuhubiria. Sauti, soma.
7:28 and 29.
Sikia.
Andiko linasema katika Mathayo Mtakatifu 7:27, 28 inasema, mvua ikanyesha, mafuriko yakajaa.
Inasemaje? Matthew chapter 7, Matthew chapter 7. Hebu angalia vizuri unasoma Matthew.
7:28
Matthew 7:28. Endelea.
inasema, ikawa Yesu alipoyamaliza maneno haya, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake,
Inasema? Yes.
kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama mwandishi wao.
Umesikia?
Huyu mtu hata wewe mwenyewe kwanza bado hujamjua Yesu, hata wewe mwenyewe humjui Yesu. Huyu Yesu pale katika Babel, wakati wale vijana watatu wakawa wametupwa, huyo ndio Yesu alikuja kuokoa. Kwa sababu gani? Ngoja nikufundishe kitu. Wewe Mkristo, wakati imani yako inakuwa juu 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 juu, Yesu anakaaga hata ashughuliki na wewe. Na pia pamoja na hivyo, sio Yesu atakuja kuokoa tu lala njaa siku moja tu na shida ndogo ndogo. Yesu anaokoaga mtu wakati uko na shida mahali anajua kweli mbinu yoyote ya kuokoa mwanadamu umejaribu kwa uwezo wako imeshindikana. Ndio Yesu mwenyewe anaingilia kati. Maana anajua kila kitu kidogo akikuokoa utachukulia nguvu yako na utajua hayuko. Anakuacha kwanza ufundishwe imani, ukishafundishwa imani ndiye aje afanye nini akusaidie. Hivyo ndio maana yake. Kama hujui. So watu wanacheza na Yesu kwa sababu gani? Huyu ndiye atakuja kuhukumu dunia. Na ninakumbuka Muhammad pia kuna sehemu amemsifu Yesu sana. Anamjua Yesu ni nani. Sipokuwa tu kuna sehemu alikuwa anataka kuvutia vutia kwake. Ukisoma vitabu vya Kiislamu, Muhammad kuna sehemu amejua Yesu ni nani. Angalia habari za Yesu. Yohana 10:28. Nimesema nini? Yohana 10:28. Sikiliza habari za Bwana Yesu. 28 Yohana 10 anasemaje? Anasema maneno haya mazuri. 28 anasema hivyo Bwana Yesu, na mimi nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayempokonya katika mkono wangu. Umeona? Ukisoma hiyo 11:25, mimi ndio ufufuo na uzima. Haya, niambie dunia nzima, hata wewe ndugu yangu Muislamu, Allah mwenyewe Mungu wako na Muhammad, nani ashatamka maneno haya mazito? Mimi ndio ufufuo na uzima. Hakuna. Yesu. Allah na Muhammad wote washatamka neno mimi ndio nuru ya ulimwengu. Hakuna. Yesu. Allah na Muhammad ashatamka neno mimi ndio mwanzo na mwisho. Hakuna. Wakristo, nataka niwaambieni hivi. Mimi nimemaliza, naenda pia mahali. Kuna mahali wananingoja kwa amu na gamu. Nataka niwaambie namna hii. Saa zingine unaona si Wakristo tunapata tabu. Na tunapopata tabu tunaona Yesu hayuko. Na tunaona tusaidiwi. Na Waislamu unajua wao mara nyingi vile wamefundishwa, wameona Mungu wao yuko karibu. Mungu wetu yuko karibu sana. Ukisoma hata Yeremia 23:23, Mungu wetu yuko karibu. Na Mungu wetu ana huruma. Lakini namtegemea unamwendea kwa njia gani? Nataka kupatia maneno ya matumaini. Mimi vile unaniona hivi nimepitia mitihani mingi sana. Nimechomeka na moto kiasi kufa. Niliwatoa ushuhuda, ndio naona bado hapa kuna makovu, wengine wanafikiri mimi ni mlevi wa chang'aa. Hiyo ni sawa, Mungu awasamee maana wajui. Vitu kama hivyo. Kawapatia ushuhuda, kawapatia hata paka wakati wa corona. Nakwambia unaona ile kanisa letu. Saa nyingine hawatambui hata vipawa na viatu wa Mungu. Wakati wa corona nimewachwa, makanisa yamefungwa, mimi ni mwinjilisti, nimefungua makanisa mengi lakini nawachwa tu. Nimeteseka, nimeteseka. Nilikaa bahali tu kama vile unaona Elia kuna mahali alimwambia Mungu, kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 na 18. Elia aliteseka wakati anafuatwa na Jezebel, ameua manabii uongo hata kumalizana na Elia. Elia inafika mahali hata anamwambia Mungu hata afadhali nife. Wameua watu wako, wamebaki mimi tu. Mimi niliteseka nikiangalia hakuna mtu ndugu yangu, hakuna mshiriki, na kweli hali ni ngumu, kazi hakuna, makanisa yamefungwa kila mahali, nimebaki peke yangu. Na ikiwa hata kuna mapasta wengine wakamewekwa pembeni, mimi mwinjilisti wa kawaida, mimi mzee wa kanisa tu, ni nani atanilipa? Na sina kazi nyingine. Na una mwanamke ni mjamzito tena amefura miguu, pia anataka matibabu na amekaa hapo anakuangalia. Ona mambo magumu. Na mimi si mtumishi wa shetani, mtumishi wa Mungu. Utafanyaje? Ilifika mahali nikamlilia Mungu, akamwambia sikiza bwana. Mimi nimetoka msikitini na chama kanisa yote nikajua hii ndio ya kwako. Mimi nikipata aibu mke wangu iko hivi na mimi hata nitaongea nini mbele ya watu? Mtumishi wa Mungu hana kitu anaomba wapi? Daudi mwenyewe amesema, na alikuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mtu wa Mungu akiomba chakula. Why? Mungu uko kweli na unanisikiza. Na hata kama nimefanya dhambi, sisemi ni mwaminifu. Hata kama nimefanya dhambi, wewe ulikufa kwa sababu ya mimi. Mimi sasa unajua saa nyingine maombi kama tight, una shida usibembeleze Mungu. He is your father, he is the provider. Sibembeleze tena. Unajua unakuwa ngangari. Nakumbuka ile maombi ya Hezekia, anamwambia Mungu, sasa mimi unaniambia nijiandae, unamtuma Isaya eti nikufe. Nikufe nini? Mimi nimekuwa mwaminifu kwako, haya nikufe. Mungu akamwonea neema, haya nimekuongezea bonus ya kuishi. Sasa nyingine inafika, mimi nilimwambia hivyo Mungu kweli. Baada ya kumaliza tu Kesho yake naamka asubuhi nakuta message hapo 150,000 nimetumiwa na rafiki yangu mmoja wa Nairobi kitambo, ambaye alimpatia advice nikamwombea kampuni yake ikaimarika. Tena akajua nitaingia uoga. Unajua mtu akutumia 150,000 na hujaelezea, hey, kaniambia hapo, najua wewe unaogopa, usifikirie ni mtu mbaya, devil worship ama nini, pesa ni mimi and so and so, kwa sababu ulitusaidia ushauri, tukaomba, tumeimarika kibiashara, tukakaa na familia, tukaelezana, tukasema jamani, mtu watu kwanza sasa hivi wakati wa corona tumboost na hii. Kumbe hakujua Mungu ndo amewagusa yale maombi nilikuwa naomba. Niko nakata chini ya mti, naambia Mungu ndio vipi? Nirudi msikitini tena. Kwa sabato muone hata mmoja, na wengine siwaonee huruma pia, wengine wamekwama. Huyu Mungu anaitika na anajibu, my friend. Jaribu uone na wewe uombe kwa imani tena kweli. Mnakimbia mnaenda kwa huko sijui kwa Pastor Soso, hata siogope namtaja Pastor Ezekiel. Mnaenda mnapewa vitambaa. Wapi Yesu alitoa huduma ya kitambaa? Mnapewa maji. Wapi Yesu alipeana huduma ya maji? Mama mwingine Bamburi kana muonya hii vitu wachana nao, wachana naye. Kaenda kule tena namwambia Ezekiel, bwanangu sijui adui adui. Ezekiel akamwambia chukua kitambaa hicho. Akachukua. Wekaga chini ya kitanda. Kana weka. Siku nyingine kuamka bwana alikufa. Kurudi kwa Ezekiel, itakuwaje? Ambia itakuwaje nini? Mume wangu alikufa. Ah. Kwani sio ulikuwa unasema adui anakusumbua? Basi huyo ndiye adui huyo. Utafanyaje wewe? Wewe unafikiri mchezo? My friend, let me warn you, most of the people here are women, listen to me. Jesus is here and his miracle is working. Nowhere. Mhubiri akitoka mshakimbia huku, mhubiri akitoka mshakimbia huku, mmekuwa mkono mmeanguka chini, wengine hata wanakaa tuputupu tu mmepangwa na mapepo. Ule pepo mbona hajakuangusha njiani, hajakuangusha kwako, kwa nini akuangushe pale? Unachezewa akili kidogo tu. Kwa ina msimamo, my friend. Waneno alizikwa kwa Shakahola, hata vile serikali imeacha kufukua makaburi, wangefika hata karibu 1 million. Nafikiri mchezo, kwa sababu mnaambua kanisani msikii. Mhubiri akitoka hapa mnakimbia, mnasema Mungu ni Mungu, kanisa ni kanisa, kanisa ni roho yako. Kwanza nataka nisawazishe kitu. Kuna mtu unamwambia aende kanisani na kuambia Mungu ni roho. Nani anakuambia kuna andiko katika Biblia Mungu ni roho? Mungu si roho. Yaani Mungu anasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini kama utamwamini Kristo utabatizwa na utaishi kulingana na mapenzi yake. Sasa wewe unafanyika makao ya Roho Mtakatifu kwako, lakini ukifanya dhambi anatoka. Na wengine wanasema kama nilikuta washiriki wengine wangu, lakini kule Central sitawataja majina, nikawakuta kwa mganga, mama mmoja kule Mtomondoni Mpokoma, anajulikana mganga mkubwa sana, washiriki wa mpanga line, watu wanguletana na boda boda, tena mama mwenye nguvu, hata kiongozi kanisani. Nikasema he, hata nilikuwa naambiwaga na wenzake, mimi siamini. Unajua kuna mtu anakaa hata akifanya kitu hawezi amini. Kwa mfano vile mama anakaa, hata akifanya kitu hawezi amini, anakaa mpole, muungwana, huyu ananiangalia huyu. Haya, waambia muonekana kwa mganga utaamini. Basi siku moja napita hiyo naambia uko na bisha njoo uone. Tena mshiriki mwenzake ndo anamsema, ngona amepanga line anangojea. Hata aliogopa kwenda hapo. Sasa utamwambia nini? Hata sasa ataanguka chini. Ile endelea safari zangu. Sasa ndio siku moja kwa wakati mzuri nikamfuata nikamhadisia, nikamwambia mama, pale mahali kwa mganga alikuona siku moja. Ah, si kwenda, ndio sidanganya. Nilikuona hata fulani alikuwa yuko pale. Sema kweli nilikuwa nimevaa vipi, nikamwelezea. Ananiambia mzee sijali, unajua siku hata maandiko yanasema jisaidie na mimi nikusaidie. Mungu ajue wewe unaweza kujisaidia alafu ndiye akusaidie tena kivipi? Sikizeni waambie msidanganywe. Katika kitabu cha Yohana 15 aya yake ya kwanza mpaka ya 5 kuna maneno na ya nukuu inasema hivi. Yesu anasema mimi ndio mzabibu wa kweli na Baba yangu ndio mkulima, na yale matawi yanazaa na yasafisha azae sana, na lile tawi lisilozaa mimi ulikata. Na anasema ya kwamba nyinyi hamwezi kufanya kitu bila mimi. Sasa kama nyinyi mnaweza kufanya kitu, eti anakuambia hata Mungu anasema ujisaidie kwanza ndio nikusaidie. Ah, hata wewe mzazi nataka nikuchallenge. Uone mtoto wako mdogo kama yule amesimama pale ameanguka kwa shimo. Tunakulilia mama, mama, baba niokoe. Unaambiwa jiokoe kwanza na mimi nikusaidie. Kwani Mungu wetu ni chizi? Hii andiko gani mnajaza mambo yetu moyoni mnapotea? Hawa manabii wanatokea ni wengi na ni wakora sana. Angalieni, I want to warn you. Mimi hizo makanisa zote najua, mahali wanaenda Msambweni, mahali wanaenda Tanzania, mahali wanaenda Nigeria, mahali wanaenda Mongolia na mahali wengine wanaenda Vatican City, na wanatumia maji number 1, kitambaa number 2, pete number 3, mafuta number 4.
Si mchezo. Na zile pete zinapawa ndani. Pete ukisoma katika kitabu cha Genesis chapter 35, pete ni miungu. Freemason wanavaa pete, waganga wanavaa pete, wachawi wanavaa pete, hata majini yote yanasema pete ni zake. Sasa wewe unaona pasta na pete, na ile pete akinyosha mkono kama saidi nyote mwanguka. Na sasa hivi mna akili zenu, kwa nini kinyosha mwanguke? Nyinyi hamuoni? Alafu unaambiwa ni dhambi imekuangusha ama ni Roho Mtakatifu alikuangusha. Mbona wewe Roho Mtakatifu asikuangushe kwako nyumbani, njiani, ama sikuangushe hapa mpaka kuangushe kule? Machezeo akili tu. Maji. Hii mambo naonya watu, kuna kitu inaitwa maji matakatifu, kuna maji yanaitwa maji ya baraka. Unajua hii, ona mchungaji anahubiri, anahubiri, baada ya hapo anachukua kile kitu kinatoka kama mkia wa ng'ombe, anashuka kule kwenye jukwaa, anafanya hivyo, ananyunyuzia maji. Unajua maana yake? Mimi nimefanya research mpaka kwa watu wa mochari, wengine nimewaoja, wakaniambia kuna baadhi ya wachungaji wanaenda mochari, wanachukua maji ya kuosha maiti, na saa zingine mambo ya postmortem, kuna wakati wanakatakata maiti, yale mafuta mafuta yale wanachanganya, wanaenda kwa waganga, wanachanganya, mapasta wengine wanachukua, wanaombea aya za kishetani. Ndio unaona yale mafuta akikupaka tu chini. Kama mchungaji mmoja yuko hapa Kenya, sitamtaja jina, na kanisa kubwa sasa iko Nairobi, anachukua mafuta anafanya hivyo, sikia, pokea pokea, ukiguswa tu chini, chini sana sana na kina mama. Sipokuwa siku moja niliona mzee mwingine ana suti yake vizuri amevaa tai, alipoguswa na ai, sasa hii ni nini sasa hii? Mzee ni mshiriki wa Ziwani, kashindwa hai. Jamani, msichezewe akili. Yesu alikufa kwa sababu ya nyinyi. Roho Mtakatifu yuko ndani yenu, mmepakwa mafuta, hakuna kitu kitakawagusa. Hata kama mnaishi Mombasa, kuna majini, kuna mapepo, don't worry. You are anointed, you are special. Wewe ni uzao wa kifalme, ukuhani utakatifu. Kwa nini una Hii ndio maana unaona Yesu alikasirika, achukua viboko akachapa. Washiriki wa SDA wamebarikiwa, wanajua makambi, wanajua meza ya Bwana dunia nchini hazijui, wanajua hata Yesu alipotoka patakatifu akaingia patakatifu, wanajua unabii, wanajua kitu. Shida tu ya kanisa hili dunia nzima ni wagumu, wagumu. Unafikiri kama nyinyi msingekuwa wagumu, nafikiri mtu kama mimi ujumbe huu ninayo, hata Waislamu wenyewe wanajua, hao wa Jumapili wanajua. Wewe unafikiri mimi ningekaa bado nakaa nyumba za kupangisha? Hata sio washiriki wengi waweze kanisa zuri. Watatu hapo angesema mzee, kuanzia leo unakaa Nyali, hata kama si Nyali Chuda, ama hata unakaa hapa kunaitwa nini, unakaa unajua kudrive, labda sijui, tukupeleka driving vile uko sharp 2 days unashika vitu kama hivyo. Hatutaki kukaa hivi. Wewe mtumishi wa Mungu bwana. Ndio watu wa Sunday wanafanya hivyo. Lakini MSD hata mzee wa kanisa jamani, kuna wazee wa kanisa wanachaguliwa kwa hekima tu, wengine hawana hata hivi vitu vya dunia. Mshiriki ni tajiri, ni lawyer, anamwangalia church elder. Pengine mapasta wetu wana wito, wanaenda kusoma, wanarudi. Hata kiatu unaona kiatu cha pasta kimechoka mpaka imepanua mdomo, unafikiri ni mambo anataka kumeza samaki. Mshiriki kwa bless, hata kununulia tu pasta kiatu. Siwaambii mfanye hivyo, kisa ngine wabarikini watumishi wa Mungu na nyinyi mtabarikiwa. Unaona ule mama ule alimsaidia Elisha, anaona kila siku Elisha anapita na miguu. Anarudi. Akamwambia bwanake, bwana sikiza bwana. Huyu mtu naona mtu wa Mungu. Kwa nini tumtengenezee chumba hapa gorofani hapa? Tumwekee meza na kitanda na taa. Maana ni mtumishi wa Mungu. Bwana naye alikuwa kusijuma bwana kama wanapatikana. Akasema sawa. Wewe niambie, umwambie mume wako sasa eti mtumishi wa Mungu atakubali, ataona mpango wa kando. Yule bwana pia aliongozwa na Roho akasema ndio. Akae. Baada ya kukaa alikuwa hajajaliwa kupata mtoto. So alipata mtoto. Ama msomeji maandiko nataka niwasomee tena. Sometimes hawa watu mimi naelezea watumishi wa Mungu msiwaache hivi. Mimi ngoja nikwambie, kama ningekuwa na tamaa mimi nilikuwa niko Uarabuni, nilichukuliwa na hawa JCC wakataka kunipeleka Russia. Niko natoa huduma hapa pale pale panaitwa hii kanisa kubwa Bamburi miaka 2010, na najibu maswali mpaka watu wasema huyu mtu ni kompyuta, kila kitu imeandikwa. Alafu SDA tu watu wananiangaliaga tu, hata nasimamia makanisa kwa makanisa pastor nalitwa ananiangalia tu, hata hakuna mtu anajua, hata nyinyi mkoa mjui, ndio nawaambia leo, mko mnanijua, wananiangalia tu na wanajua pia mimi ni mwanadamu, nataka kula, watoto wangu nataka wasome. Wanafikiri si naondoka. Hizo pesa zote JCC wakaniambia ni tena Russia. Haya, wakaniambia hapa South Africa walikuwa na branches hapa, si ningeenda. Lakini kuna vitu vingine unaangalia ukweli huu unaujua, hata kwa sababu mambo ni kweli, kwa sababu Waadventista ni kichwa ngumu, wanajua ukweli, wanajifanya ni Waisraeli. Ndio unaona hawataki kupanga mikakati hata ya kuhubiri unabii.
Hata ya kuhubiri AMR, ukiwaambia wanajua ukweli ni basi tu, na pia wanajifanya wanajua, na wakipatwa na shida wanaenda kwa mganga, wanasema Mungu ametuambia tujisaidie na sisi tujisaidie. Yaani Mungu amesema tujisaidie na mimi kwanza nikusaidie. Sasa hiyo ieleweke. Yaani Mungu ana uwezo wote. Tena anakuambia jisaidie ndio yeye akusaidie. Kwa hiyo Mungu amekorogeka? Ah, yeye ndivyo my friend. Ngoja niwaambie bwana. Nyinyi mkitaka baraka tu kuanzia leo. Hawa wazee wa kanisa kuna wengine hawajabarikiwa. Sisemi mimi. Hawa wachungaji kuna wengine tu ana wito, anaenda kusoma, anarudi, alitoka familia hata ijiwezi, hata labda ni michango yenu nyinyi ndio akaenda huko bara tuna Mabugema. Sasa ingine mnamwangalia hali yake, mtu wa Mungu najua akikaa na amani atahubiri ukweli. Kala kama wakati wa corona nilikuwa nakaa kanisani na sasa hivi kwanza kabla tujafungua kanisa, tumepewa kanisa mpya Mzambarau, washiriki wapi hata hajui chochote, na pale kuna challenge za Waislamu. Mpaka najiuliza mimi mwenyewe hata nitatembea kule kwa miguu. Sasa ingine hata chakula yenyewe ukiangalia mtoto mdogo unasema kwani huyu Mungu hii ndio SDA ama si SDA ama hii ni offshoot? Yaani kila mtu kimya, kila mtu anaangalia mambo yake. Kinasema Mungu anaambia jipe moyo. Mungu yuko tu. Nacheza my friend, hata kama nyinyi wazee wa kanisa mnanisikiza. Sasa hii ndio wakati wako kufanya kazi ya Mungu. Wakati utakufa ama upatwe na shida, utaona wanakusaidia mahali wanaepa. Kila mtu anabaki peke yako. Shikwa na ugonjwa uone, waone na kato kwa muda. Watakujaga, wanakuja wanaangalia, wanakuja wanaangalia, kisha kuna kwani hauna mtu wenu hata mmoja? Mimi hata hauna auntie, hata kama alikufa wazazi wako, hata hakuna hata mmoja. Mkristo mwenzako unaanza kutafuta watu wake hata kama hauna uwezo. Why don't you not mobilize these people? Anybody na shilingi 10, 20, 20, go and assist your fellow brother, sister in Jesus Christ. What is wrong of you guys? Hiyo wisdom hatuna. Mnataka nini? Mnataka mtandikwe ama Yesu akae kwa mbinguni mbaki hapa, jini aje watoboe matumbo ama mnatakaje? Ndugu yangu huyu eti ni mgonjwa, amelazwa Makadara, bili inatakiwa. Na mnajua kabisa ana kazi ama alikuwa na biashara imerudi nyuma, ama hata alifutwa kazi. Mtasaidia saidia, mnamtembelea pale, tuombe na ile maombi yetu. Mungu msaidie, hata haina imani, Mungu msaidie, atapona, tutapona, alafu mnaondoka. Na ana watoto kule na ana mke. Mke naye anakorogeka, anaangalia angalia. Ugonjwa ukiendelea, hata wanaanza kuulizia kanisani, mazee tumeenda huko lakini hali vile tumeona mazee, tawacha tu. Hata Mungu asaidie. Sasa mtimu zenu mmoja anaanza kumfuta, hata Mungu asaidie, hata ule mke anakorogeka. Ndio wakati wa kina mama, kama ni wakina mama, kama ni mume mwenzenu, mna mobilize maombi, fasting, collect money, everything. Msaidie yule mke, mpatieni nguvu, bwana wako atapona, usijali everything. Na mnaenda pale, tuna wakati wa kutembelea wagonjwa, mnaenda pale askari wa Yesu. Daktari anaendelea sawa, wazee wako pale, washika mkono katika jina la Yesu, Mungu wa kweli uliokausha mto wa Yordani, Waisraeli wakapita, bahari ya Shamu watu wako wakapita, ukavunja kuta za Yeriko. Mpaka wagonjwa wengine wanasema yes, kumbe hapa hata anaanza kutamani nitajoin kanisa. Nyinyi hakuna, siku ya Sabato ndio mnajifanya eti uko kanisani eti mwapole. Sikia sasa leo matangazo ya kwanza wazee nao, matangazo ya kwanza kesho kina mama. Akisikia tuimbe hapa sawa, naende msalaba. Sasa mimi naangaliaga kanisa hata na nyamaza, na Mungu tusaidie. Tunafanya vitu vingine hata Mungu baadaye akasirika kuja hata anacheka, sema ni viumbe vimechanganyikiwa. Tuwe na upendo my friend. Tukiwa na upendo utakuwa team tight mpaka tutasaidia wengine, hata watu watajua tuna Yesu kweli. Unajua hawa ndugu zetu wa Jumapili wanafikia tuna roho, tuna roho. Ngoja nikwambie challenge, nakwambia. Hapa kunaitwa Majengo Kanamai hapa. Nanga mpata mzee mmoja wa mtaa ni Muislamu, kaanza kudiscuss pale. Mwishowe nikamkaribisha mkutano pale Mzambaroni akabatizwa. Sasa ni Mkristo. Tuachane na hiyo. Ikafanya nini? Ikatokea kijana mmoja anatoka kaunti ya Kisii, kijana mkubwa 36 years, akakuja akafanya kazi huko akafutwa kwa bahati mbaya, lakini si mshiriki wa kanisa hili. Kaanza kuingia ingia kuibaiba vitu vya watu nini na nini. Hiyo ilikuwa ni siri yake, lakini kabla sijamwombea ndio nilitoa hiyo sheria aseme ndio tuombe. Yule kijana akawa anaibia watu wanafanya vituko. Mwishowe alienda kagusa mali ya mtu mbaya, akatumiwa jini linaitwa nini? Jini linaitwa nini? Alata. Huyo kijana alinyooka mgongo straight, kusimama aweza na lala chini, chakula anapewa mdogo. Wakampeleka kwa Ezekiel. Ezekiel akasema huyu mimi hapana.
Wakapeleka pasta mwingine pale, ikashindikana. Masheka akuja akamwombea, akamwambia kijana mwingine Shamashi, akamwambia kule kwenyu si mnasema nyinyi ni Wakristo, hakuna mtumishi wa Mungu kule? Akasema ni kweli huko. Kwa nini unaniuliza? Na wewe ni sheka anauliza. Akasema jua makanisa yote ashamwombea huyu mgonjwa. Maana huyo shekhe ndio niliwaambia Waislamu ni wazuri. Ule shekhe kama amemchukua ule kijana anaishi naye. Na angalia huyu ni Mkristo sana. Na amemchukua anaishi naye. Akasema hata sisi tumejaribu tumeshindwa. What next? Ndio ule kijana akaniita. Aliponiita nasikia simu tu, njoo popote mahali ulipo tafadhali, hata kama taksi, pikipiki njoo. Naambia kuna nini? Mimi niko busy. Njoo tafadhali, njoo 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 njoo. Kuna nini? Ilibidi niende. Mzambarau napita mtu hapa Mzambarauni kule majengo kana mai. Kwenda nakuta mtu amelala chini kwa hiyo nyumba ya Sheikh. Chakula anaekoa hivi, kuongea naongea lakini hawezi tembea. Amekaa hali hii lini mwezi mzima. Watu wamekaa hapo, alafu anafanya mfano wa nyoka. Kaambia wale watu, sikizeni, huyu jamaa mmeenda hospitalini? Tumeenda kila tuja. Anaambia nini? Hata hakuna kitu. Vile anakaa hivi. Okay, hebu kaeni kando ni mmoja. Babake yuko hapa. Babake ndiye amekuja leo kutoka Kisii. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa John. Hii kitu ilianza vipi? Akanielezea. Umeenda hospitalini? Wakasemaje? Hakuna kitu. Kwani unasikiaje wewe? Akanielezea. Akamwambia sikiza, mimi nataka nikuombee. Hii kitu si ya kawaida, hii ni mapepo, kuna kitu umefanya. Na mimi hata nikiomba kama hujasema ukweli sitasaidia, maana si mimi nitaponya, mimi natumika tu chombo kidhaifu ni Yesu. Sema ukweli, hata Yesu anasikia na utapona kama utasema ukweli. Kana ficha. Kasisitiza akasema bwana, akaniambia kweli mimi kazi iliniishia karibu miezi 6. Nikashikana vijana hapa tunaibia watu, tunaenda hizi maduka za M-Pesa, tunavunja vunja usiku zile pesa mabaki, tunachukua madera kila kitu. Sasa siku moja nilienda nikavamia duka la Waswahili nikaiba hizi madera. Ndio nikaficha nyumbani, wakati nimechukua pikipiki naenda ndio kasikia kitu imenipiga hivi kanirusha kwa pikipiki. Hata ule bodaboda akaniambia kuna nini? Ndio hapo ilianza hivyo, ndio mwisho kaniletea shida, hata kaenda hospitalini hakuna msaada. Ndio inaenda ikizidi. Kaambia unaona sasa, kwa kuwa umesema ukweli mbingu imesikia. Kaambia wale wazee wengine wa majengo kana mai, shikeni mkono, tunamwombea huyu atapona. Watu wanafikiri ni mchezo. Si alipona, na alipopona alikimbia kabisa. Usicheze na Mombasa. Kiingia Mombasa usiibe vitu vya watu, majini yako, wachawi wako. Labda uibie mtu aseme anachia Mungu. Mombasa siku nzuri. Wakati wa 2007 watu walikuwa wanaibia wenzao kuku, wakikula kuku inawika tumboni. Wanaingia kwenye duka za soda wanaiba, chupa zinabaki tumboni. Wengine wanabeba TV na kwama hapo. Kama ni wizi uko kwenu bara, lakini Mombasa uibie watu, kama anataka atakuachia tu. Mimi nimemaliza, naona mnaanza kuingia uoga, nataka kwenda swali. Lakini Yesu anabaki kuwa Bwana mshindi wa hayo yote. Tunaona alimuokoa huyo Bwana. Hata nyinyi mkiwa mna shida ombeni, na mkiwa mna tabu kweli imezidi, nipigie simu, chukua saumu fasting ya one day, na mimi nipigie simu kusaidie kufunga. Mimi sijui unatoka wapi na wewe nijui unatoka wapi, lakini kitu naamini wewe ni ndugu yangu na dada yangu katika Yesu Kristo. Basi mimi naamini hivyo.
Sasa naomba na shida nyingi, naomba tu niombe tafadhali, naomba.
Naomba uombewe.
Nimeumia, nimeiba, nilikuwa mwizi, nimekaa jela, naomba tu. Hata napiga magoti. Nilikuwa mwizi mbaya, naitwa Maranga.
Unaitwa nani? Maranga.
Angalia, naomba.
Tulia kwanza, tunataka kuongea.
Boss, usimpige picha, usimpige picha.
Mimi nimekuona,
Tafadhali.
mimi nimeona mara nyingi unakuja wazee, huyu Mwamanya una. Mimi niko na nakuja nini?
Kaka, utaniombea ama ni ngumu?
Kuombewa, mtu anaombewa tu, si shida, lakini kama umekuja mwenyewe, mimi nimeona hata wacha hivi naona paka huku.
Angalia, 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 angalia. Angalia hii dunia inanipeleka mbio.
Hana dini, lakini nimekuwa nikitaka sana kumuhusisha amjue Yesu, but anauliza kwamba ati kwani Mungu wenu muna Mungu wangapi? Sababu tunasema Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Hiyo swali imekuwa though nilijaribu kumjibu vile naweza, na ningependa mwalimu at least tusaidie, sababu mimi nimechangamana nao sana, hata sehemu nimeishi na ni marafiki zangu.
Asante.
Swali lingine nimesikia saa hii umesema Allah, wanapenda kusema Allah. Kwa hivyo kuna Allah na wanasema pia Mwenyezi Mungu.
So Allah, nataka nijue tofauti ya Allah na Mwenyezi Mungu juu zote wanatamka. So kuna Allah Mungu wa Waislamu na pia wanataja Mwenyezi Mungu. So mara nyingi huwa mi nikikutana nao nataka nitumie sana sana Mwenyezi Mungu tuingiliane, sababu bado Yesu mpaka ukuje polepole juu wamwamini. Ni hivyo.
Sasa swali la kwanza wanasema Allah na Mwenyezi Mungu. Swali la kwanza, tuna Mungu wangapi? Si ndio umeniambia hivyo ama nimesahau?
Ati anataka aelewe kwani tunaabudu Mungu.
Unajua kusoma Biblia?
Eh.
Haya. Nisomea hapo Wakorintho wa kwanza 6, hii hapa hii. Soma vizuri.
8:6.
Alafu niambie ni Mungu wangapi hao?
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema hivi: lakini kwetu sisi mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Haya, hata wachia hapo, ujumbe umefika, usiende. Hilo swali nataka lijibu vizuri. Hii ni Torati 6:4. Tuna Mungu wangapi? Dunia isikie.
6:4 inasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Haya, tawachia hapo. Sasa kitu inawakoroga watu hata Wakristo, kuna kitu inaitwaga Trinity. Sasa hii Trinity wengine wanasema ni fake, wengine kuna Trinity perfect na kuna ingine fake. Ile Trinity perfect ni hii ambayo inatokana wakati wa uumbaji, ile ndio iko perfect. Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, soma Genesis 1 verse 1 to 3, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inaendelea kusema na roho wa Mungu. Unaona imetaja first Mungu, ya pili na roho wa Mungu akawa ametulia juu ya vilindi vya maji. Ile verse 3 maandiko yanasema Mungu akasema, hizi word neno lake. Unaona hizo ni vitu vitatu utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu ambavyo vinatoka kwa mtu mmoja. Sasa kwa mfano, hilo neno ndio Yesu. Roho ule wa Mungu ndio roho mwezeshaji, maana jina Mungu ni jina tu. Mimi huwa naongea na ujasiri, unaona ukitoa roho wa Mungu na utoe neno, Mungu anabaki sanamu. Lakini ukiweka ndani neno la Yesu, uweke ndani Roho Mtakatifu, Mungu ana function. Ndio unaona Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, John 10:30. Sasa watu waelewi, alafu naona Yesu akibatizwa pia katika Injili ya Mathayo 3:16 17, sauti kasikika kutoka mbinguni na Roho akashuka mfano wa ua. Roho sasa ni huyo Roho Mtakatifu. Kwanza wingu ukafunguka, Roho Mtakatifu akashuka kama ua, sauti kasema huyu ndio mwanangu. Unaona vitu vingapi ambavyo vinatenda kazi kwa huyu Mungu mmoja, na ukitoa moja moja imekufa, maana Roho ni Mungu, Yohana 4:24.
Moja imekufa.
So watu wanakorogeka, watu wanaambiwa hasa hiyo ni kusoma Biblia kimsikiti, eti Wakristo na Mungu watatu. Hiyo ni propaganda. Maandiko yenyewe amesema tuna Mungu wangapi? Zile verses umesoma.
Mungu mmoja. Mungu ni
Hata Waefeso 4:5 inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja. Sasa hiyo propaganda kuanzia ile akikwambia mwambie tuna Mungu mmoja na umpatie hii verse.
ndio
Swali lingine ukauliza sijui somebody Allah and who. Can you repeat again?
Allah, lakini utasikia wanasema Allah na kuna Mwenyezi Mungu, na vile umetufundisha hapa, it's like Allah ni Mungu wa Waislamu because they don't believe in Jesus Christ. So inamaanisha kuna Allah, kuna Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yaani ningependa nijue hiyo tofauti.
Sawa, sasa sikiza, jina Allah ni jina la Kiarabu ambapo kabla hata kama Muhammad hajaja kuanzisha dini ya Kiislamu, ilikuwa ni mungu wa wapagani makafiri wa Waarabu wanamwabudu katika masanamu 360. Sijui kama nimebeba hiyo Qurani kuonyeshe, kuna ile chapa ya 8, hiyo nimeiacha leo, sijakuja nayo. Kama ungekuwa hapa ile juzi hii wiki ingekusaidia. Sasa Muhammad naye alipokuja akawaambia Waislamu katika Qurani sura ya 17 80 mia na ngapi 80, yani 17 aya 110. Muhammad naye akawaambia Waislamu, iteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. So when you do your own research, Allah ilianza kutumika kabla hata Uislamu hujakuja. Ilikuwa jina la miungu ya wapagani, Waarabu, makafiri, Makoresho. Waislamu wanajua hiyo vizuri kabisa. Katika Qurani chapa ya 8 ukurasa wa 946, na hata hii Qurani hii ya kawaida hii, soma sura ya 5 aya yake ya 2, hasa maelezo yake, ilikuwa ni miungu ya makafiri, si Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi. Na kama ni huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, angekawa anapingana.
Haingekuwa Waislamu wanataka sisi tuwe Waislamu na sisi hatungetaka wao wawe Wakristo kama Mungu angekuwa ni mmoja. Lakini utakuta wanapingana. Huyu wetu anasema Yesu ni mtoto wake, na huyu Waislamu anakataa, anasema Mungu akikuwa na mtoto lazima awe na mke na ana mwana, kulingana na Qur'an sura ya 6 aya 101. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukisikia jina Mwenyezi Mungu sasa ni ile sifa yake. Mwenyezi Mungu ni ile sifa. Lakini Allah ni Mungu walikuwa wa Waarabu. Sasa hii sasa ndio Mungu wa Waislamu. Sasa nielewa? Naelewa?
Nimeelewa.
Haya, you can go. Ama una lingine?
Lingine nilikuwa nataka aya fulani
Aya kama gani?
katika Qur'ani, sababu unapotaka kumwonyesha kwamba siku ya ibada, na najua kuna aya ambayo ina support katika Qur'ani kwamba Jumamosi ndio siku ya ibada.
Inasemaje? Hizo ziko nyingi tu, hata ukitaka utaandika. Ukaandika kama Qurani sura ya 7 aya ya 163 64, ukiandika Qurani sura ya 4. Lakini najua ni Kiingereza, nikiongea kwa Kiingereza ndio utajua. Quran chapter 7 verse 163 to 64, and then Quran chapter 4 verse 47, and then Quran chapter 16 verse 24. Hizo unashika.
Kuna msichana ana
And then Quran chapter 2 verse 65 to 66. Nakusomea hizo moja tu kwa faida yako.
yeah.
Kumbe huyu ni ameuliza swali kweli. Waislamu kweli, kwanza katika Quran, let me assure you today. Quran ndio imeelezea Sabato kwa jina kama Jumamosi. Biblia zingine labda usome Good News itakuelezea. Lakini Quran imekuelezea direct na nitakushuhudia hapa. Acha nikusomee sura gani? Nitakwambia chapter 7 verse what? Verse 163 kwa wale wanafuatilizia na 164. Hii hapa. Kwa hivyo we mama unaonekana ni mhubiri mzuri sana. Mlete kijana tufanyie kweli abatizwe, na akishabatizwa tutampatia jina John, aache na Abdul Kadri ama Bakari, na tumpatie hapa awe Shamasha ama kiongozi wa vijana.
Na
Haya, tunasoma Qur'ani nitakwambia ngapi? 160, 163 and 167. Kumbe unauliza maswali ya maana sana. Hizi aya ziko nyingi katika Qur'ani zinazungumzia Sabato. Inasema hivi. Nataka tusome nayo. Unajua lakini Qur'ani unajua inatoka huku inaenda huku, opposite. It's not like the Bible. So we start read from there, then we go to the left hand. Hii kitabu ya ajabu ajabu inasema hivi: waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, Sabato yani, ambaye waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Hata nyinyi unaona mmekuja hapa ni ibada tu, sheria ya hata sitaki kuendelea hiyo pointi yako umepata. Wacha nikusomee mbili tatu alafu tuache. Nafikiri ujumbe na hiyo mark na hizo haya zote nimetaja kwa faida ya wengine ili msaidie watu. Unajua watu wanafikiri tunajua kufanya kazi ya mchezo. Wewe ukitaja tu swali tunajua ni aya gani.
Kuna hiyo sura kama ni sura Mariam, sura
Ukisikia Suratul Maryam, sasa hii ni sura ya
ndio ukimwelezea unampa na hiyo sura.
sasa kusikia Suratul Maryam ni sura ya 19, yani inahusu Maria mamake Yesu. Kusikia Suratul Maryam ni chapter 19. Ndio inaitwa Suratul Maryam kwa hii lugha ya Kiarabu. Haya, nitakwambia chapter 4 verse 47. Ndio hii hapa, hata ni Arabic and Kiswahili. This is Arabic and this is Swahili. Sasa tunasoma hapa sote kunifuatilizia. Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyowateremsha na tunayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujageuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Sikia maneno ya Qur'an. Nilikwambia Qur'an ni kitabu ni kizuri sana, kina maneno mazuri ya Mungu. Exactly. This is the same as Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Remember my Sabbath and keep it holy. Ndio hii. Ziko nyingi naweza kupatia, sitaki kuchosha, nafikiri umepata kitu zimeandikwa huko.
Nashukuru.
Sawa.
Nashukuru. Ombi langu ni nibadilisha hata mmoja wao. Ombi langu ni convert hata one Muslim.
Sawa. Hapa niliongea hapa kuna nini hawa nini kiongozi wa AMR mliniambia ni huyu Shehe bwana, una Qur'ani wewe? Unajua kuifungua? Unajua aya 2 3 4, unajua vitabu vya hadithi? Unajua kumchallenge Muislamu hata kidogo tu? Kidogo.
Sawa. Nani msaidizi wako? Ni nani hapa mzee wa AMR? Huyo hapo nyuma huyo. Huyo mzee anapenda AMR, kila siku anakuja tena amesubscribe, anaona kila kitu, ndio yeye. Ni mpenzi wa AMR. Sasa fanyeni hivi watu wa Shanzu. Unajua singine tunalala makanisani sana. Tungekaa tunafanya hivi. Tusingoje paka wakubwa kwetu kule ofisini ndio watupatie siku ya AMR. Kwa kuna wakati tuna kalenda yetu ya event functions zetu, kuna mahali tuna mwanya. Tunaweka tu seminar tu kama hii one week, tunafundishana, tuna train watu. Ndio rahisi, lakini tukikaa without training sasa utahubiri vipi? Kwanza nyinyi Shanzu naona mmesauliwa mambo ya AMR. Hata iko kweli mwaka jana mlifundisha AMR mara ngapi? Mmefanya hata hii mambo ya mjadala na Uislamu anytime. Na huyu mama vile ana passion hivi, mngekaa mnafanya sangekaa hata muadhiri huyu. Haya, swali la mwisho mimi naenda. Yes, njoo huko karibu. Na usiogope kuonekana kwa YouTube. Wewe uliza tu swali. Kiongozi wa AMR ndio yeye anaingia huyo. Huyo ndio Bosire huyo. Ndio mmemtaja. Wewe Bosire unajua haya ngapi wewe? Bosire, una Korani? Una Korani?
Na nyumbani.
Na vitabu vya hadithi? Vitabu vya hadithi suna. Hauna suna? Ah, sasa unajua kusalimia watu wasalamu alaikum? Ah, wewe unatamka vibaya bwana, wewe shekhe wewe. Haya, can you ask your question?
Mimi swali langu nimeuliza swali za kulingana na hii mafundisho ya Waislamu na dini yao katikati ya wiki. Hata nimeuliza maswali, lakini swali langu la leo liko kando kidogo. Nauliza hivi, na je, hawa wandugu zetu ambao wanaenda kanisani siku ya Jumapili, je, Mungu huyo Mungu wanayemwabudu ni huyu huyu wetu pia wa siku ya saba ama ni mwingine?
Asante, ni swali nzuri pia, hata kama liko kando, ni ya kwamba najua historia ya kanisa iko wazi. Unajua ukiangalia Mungu kuwatoa Israeli pale Misri, alipeana amri 10 kama iwaongoze, na ile sheria ilikuwa iwaongoze mpaka wakati Yesu atapokuja katika lile hekalu lilikuwa la jangwani. Baada ya hapo ndio unaona zikaandikwa katika amri, katika mbao mbili za mawe zilizochongwa mwambani. Sasa kwa nini haikuchongwa kwa mti, kwa magamba, kwa ngozi ama kwa nguo? Kwa nini mwambani ndio zile mbao mbili zikachongwa? Maana yake ni hii, mwamba ni Yesu Kristo. Huwezi mtenganisha Yesu na amri 10. Hiyo iende kwa watu wa Jumapili nao au mabishop na kupotosha watu. Lichongwa mwambani, mwamba ni Yesu Kristo. Vile tumeona 1 Corinthians 10:4, Jesus is the rock, kachongwa pale. Alafu zile sasa baada ya Yesu kufa msalabani zilibadilika, haziko tena katika mwamba. Ndio unaona Yesu alipokata roho, soma Matthew 27:50 to 53, pazia lilipasuka, akatokea mtetemeko. Hata yule kuhani alikuwa amejiandaa siku hiyo kuchinja, ilitoweka ule kondoo, kila kitu, pazia ile hekalu katika katikati. Kama hapa kwenu naona mmejaribu sana. Kanisa zingine ukienda eti bado kuna ile chemba, eti pastor anatoka kule na wazee. Hapana, hiyo kitu ilipasuliwa, kila mtu yuko free. Patakatifu sasa hivi mbinguni, si duniani. Labda hapa mbele tu ni mahali mhudumu anakaa, lakini kuweka pazia si hivyo. Ikakatika. Sasa ilipokatika, Mungu alifanya nini tena? Mungu sasa zile amri baada ya Yesu kufa. Sasa agano la Israeli lilikuwa ni zile amri 10 ambazo zimeandikwa katika mbao mbili za mawe, zinawekwa katika chumba cha ndani patakatifu patakatifu, na ilikuwa pia agano la wanyama. Agano letu sisi ndio Wakristo wa Sunday wanapotea. Agano letu sisi namba 1 ni damu ya Yesu. Tunaelewana? Damu ya Yesu. Alafu zile mbao mbili ama amri sasa haziandikwi tena, zinaandikwa katika mioyo yetu na katika akili yetu. Tunaelewana? Ukisoma kitabu cha Hebrew 8 verse 8 to 10 unaona hivyo. Hata Yeremia alitabiri akasema, sasa agano nitafanya na watu wangu, si kuandika tena amri, nitaandika kwa akili zao na kwa mioyo yao, na watafundisha kila mtu mpaka nijue. Sasa zile amri, you believe the death of Jesus at the cross. After that, zile 10 commandment uko nayo moyoni na kwa akili zako. Unajua tu kuiba ni dhambi, kuzini ni dhambi, kuvunja sabato ni dhambi, uongo ni dhambi. Hivyo ndio watu wa Sunday waelewe, wanaona iliisha yote. Sasa hapo ndo wanapotoka. Tunaelewana? Sasa angalia, ikiwa Yesu atakuja kama wale watu wameignore kabisa Sabbath na washiriki na hakuna mbingu itaenda, wataenda. Ukisoma kitabu cha Romans chapter 2 verse 12 inasema wale ambao wanajua sheria ya Mungu watahukumiwa kulingana na sheria, wale ambao hawajui watapotea wote pasipo sheria. Tunaelewana? Lakini so wale wana mitihani, ukisema wanaabudu Mungu mmoja kwa juu juu utaona kweli ni one God, lakini kama ni one God, kwa nini wanakataa amri za Mungu? Tena kitu hawaelewi, wasaidie. Hizi amri tisa utaona wanakubali. Ikifika Sabato ndio shida. Kwa nini ya Sabato? Shida hapa dunia, na hii nataka dunia yote ijue. Shida ni Mungu yupi anaabudiwa, na Mungu wa kweli anaabudu kwa siku yake alianzisha kabla dhambi haijaanza, baada ya kumaliza uumbaji katika Genesis chapter 2 verse 1 to 4. Mungu yupi anaabudiwa? Hiyo ndio siku alitenga, akaibariki, akaitakasa. Shetani alipofukuzwa kule mbinguni kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 14 13 mpaka 16, Shetani alipofukuzwa alimwambia Mungu, nitafanana na wewe, nitainua kiti changu juu. Hivyo ndio shetani alifaulu. Number 1, akaleta Jumapili kupitia Warumi, Constantino Catholic, tarehe 7 mwezi wa 3 321 AD. Constantino akikabidhi hiyo mamlaka upapa, upopo. Unaona, baada ya hapo wakaenda Warabuni, mapadri wakamuinua Muhammad nabii. Muhammad alikuwa anajua sabato ya kweli, ndio unaona Muhammad ameongea sabato. Baadaye wakaleta wazee wa Kiarabu wakasema tukifata sabato ya kweli ya Biblia tunaonekana tuko utawala wa Israeli, na tukifata Jumapili itaonekana tunafuata sabato ya Waroma. Tuchukue siku yetu, na hii siku ya Ijumaa ilikuwa inawakilisha Mungu mwezi. Wakasema tuchukue siku yetu tuonekane kivyake, ndio akaweka Ijumaa. Na walipoweka Ijumaa, Waislamu nao katika Qur'ani sura 62 aya yake ya 9 na ya 10, Qur'ani inasema hivi: enyi mlioamini, kukiadhiniwa siku ya Ijumaa, acheni biashara zenu, yani kazi zenu, mje mkamtaje Mwenyezi Mungu kwa sababu ya swala, lakini kiisha tawanyikeni, yani warudi kazini. Pale si takatifu, haijatajwa pale ni siku ya ibada tu ama imetakaswa. So ukikuja kwa Jumapili, Jumapili si kitu imetokana kwa Mungu. In fact ilikuwa siku ya kuabudu shetani kupitia jua. Sasa natangaza hivi, kama mtu atajua ukweli na abaki kwa ukaidi, kama ajui sawa, maana anaonekana kama mtoto, lakini kama anajua na abaki na Jumapili mpaka siku ya mwisho, potea pasipo sheria. Na si mimi ninasema, ni maandiko. Maana hata huko mbinguni kwenyewe tunaenda, hizi amri zingine zitakaa zina kazi, itabaki ya Sabato, kwa sababu kule utazini na nani? Na watu wote ni watakatifu. Utaibia nani? Tabaki Sabato tu. Soma Isaya 66 verse 22 23. Hivyo ndio ilivyo. Sabato hizi zote Sabato huko mbinguni zitabaki. Sasa kama hujafanya mazoezi hapa, utashiriki huko mbinguni Sabato utaweza? Nafikiri imeeleweka. Hawa watu wa Sunday mwasaidie vizuri. Lakini sasa ubaya nyinyi hamna hekima. Ukienda kuhubiria watu mnaanza na Sabato tu. Wengine wanakuambia usile nyama, sasa hiyo mahubiri. Wengine wanakuambia usinywe majani ya chai. Sasa utashangaa wametoka wapi? Chai inanywewa na watu wazima, hata Kenya inapanda majani ya chai Kericho. Huyu ananiambia sinywe, huyu ni dini gani? Nyama tamu ina protein, watu wananona. Niambia sinywe, hiyo ndio injili yenu nyinyi wa Sabato. Mimi nataka kuwaonya hivi, fanyeni hivi. Patieni watu Yesu, hizo zingine automatic mtu anajua. Sio kama ama offshoot wanakoroga kanisa letu. Kitu cha kwanza, hata mtu ni mgeni kanisani, we mama, yeye nywele yako nenda ukate, toa kabisa, iruhusiwi mwanamke. Si ai, sasa hii ni vitu gani? Mtu mchanga aelewi, kaa naye hata kama amefuga rasta, mafundisho atapata Yesu ndo anabadilisha, si kazi yako wewe. Majani ya chai tunahubiri, usinywe majani ya chai, usile nyama, sijui usile nini. Hii si kazi yako. Mpatie mtu Yesu, akisoma afya kweli, kama anajali mwili wake pia ni hekalu, ataachana na tumbako na vitu vingine na kila kitu sawa. Mwache injili ya kuhubiriaga watu siku tu, badala ya kuhubiria mtu Yesu. Hubiri mtu Yesu. Kama mtu ashajua Yesu, sasa tamwabudu kwa siku inayofaa ambayo ni Sabato. Lakini kama mtu ajui Yesu na mwambie hubiri Yesu, atashangaa umetoka wapi. Na Jumapili ndio ina multitude of people in the world. Atakushangaa hata umetoka wapi. Kwambia wewe kwenda na hiyo kanisa yenu mnaanza kuabudu Ijumaa jioni mpaka Jumamosi nyinyi mmepotoka. Na ajui ni Biblia inasema. Ah, nenda ukae mama, sikuchosha. Mimi hata nimemaliza, sitaki swali lingine, wazee wamefunga. Hata sijui kama nitaenda Mombasa North, giza imeingia. Haya, mimi nimemaliza. Labda tu niombe. Nikishaomba mtu azamu aje amalize, muende zenu nyumbani. Tuombe. Mungu wetu, asante, umetuongoza tena kwa mafundisho hayo mazuri mpaka sasa. Utukuzwe kama mwanzo na sasa hata milele. Jina lako litukuzwe sana. Umetuweka hapa tangu Jumamosi iliyopita mpaka Jumamosi ya leo. Inamaanisha umetupenda na umekuwa nasi. Injili yako tumepeana, wenye kusikia wamesikia, wenye kufanya uamuzi wameamua, na wale ambao hawajafanya uamuzi pia ni yao, maana wewe ni Mungu wa demokrasia, usilazimishe mtu. Lakini kwa upande mwingine moto unakuja. Kaa nasi, tuokoe katika moto huo. Bariki washiriki wao, bariki mchungaji wao, bariki wazee wa makanisa, bariki hata makao yetu makuu General Conference, na kusimama pale imara, maana pale ndio makao makuu ya kanisa lako. Watoto wetu wadogo, kina vijana, wamama, wazee, na waweka mkononi mwako. Wenye shida mbalimbali ambao wamesikia ujumbe huu, wakutegemea wewe tu, wewe ndio ulikuwa na sababu ya kuwaleta hapa na wewe ndio unaweza kuwasaidia. Hata wakati tunataka kuondoka, Mungu wetu, tuongoze mpaka tufike salama, na wacha mapenzi yako yatendeke, kwani tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.